Yangu si kutaulisha, lakini amri ya wenye msikiti au kamati, ndugu wenye msikiti, huwa twaenda kwa nidhamu. Hatuwezi kupitisha nidhamu ya msikiti. Ikifika wakati wa swala, iwe swala twasimama kwa wakati wake, kila mmoja tabaruku ende zake. Hii ni nidhamu ya watoto wa marhum Abeid Khamis Al-Ahmar. Mimi nasimama tu kusema mawili, si ya kuzungumza. Inshallah tutaanza kutolewa khutba na ndugu yetu wa kawaida Ustadh Muhammad Ahmad Uweso, atakayemalizia mgeni wetu mkubwa hapa si mwingine bali Daktari tuko naye hapa, yeye atahitimisha kwa khutba. Lakini naomba inshallah khatibu wetu wawili waangalie nyakati, ikifika wakati wa kuswala inshallah tumehitimisha pamoja na dua. Kuhitimisha nitaisoma mimi inshallah dua, wabillahi tawfik wa shukran. Falyatafadhal Muhammad Ahmad Uweso.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibihi wa mustafah Sayyidina Muhammadin alladhi sabbaha al-hasa fi kaffayhi walladhi tafajjara al-ma' min bayni yadayhi والذي أمرنا ربنا بالصلاة والسلام عليه. إذا ذكر الحبيب ونحن جمع ترى كلا له شأن عراه، فمنا من يموت على وضوء ومنا من يموت على هواه، ومنا من يذوب كذوب شمع إذا شوق المحبة قد سلاه. فسلم للرجال ولا تخاتل، فقد وضح السبيل لمن رآه، فكم من جاهل أبدى اعتراضا فلما ذاق ما ذقنا اشتهاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, tunapoisoma Al-Qur'anul Karim tukazitazama aya ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezianza kwa sigha ya ya ayyuhalladhina amanu, ni aya 88 katika Al-Qur'anul Karim. Aya 88 hizi zinapatikana katika sura 20, na kila sura imebeba aya zilizoanza na ya ayyuhalladhina amanu idadi tofauti tofauti. Kwa mfano, unaposoma Suratul Maida utaona kuna aya 16 zimeanza kwa sigha kama hii. Ukisoma Suratul Baqara kuna aya 11. Ukisoma Suratul Nisa kuna aya 9. Ukisoma Suratu Ali Imran kuna aya 7. Unaposoma Suratul Anfal na Suratul Ahzab na Suratul Tauba, katika kila hizi sura kuna aya 6 6. Unaposoma katika Suratul Hujurat kuna aya 5. Ukisoma katika Suratul Mujadila ama Al-Mujadala na Suratul Mumtahina na Suratul Nuri na Suratul Safi, kila sura kuna aya tatu tatu zilizoanza na ya ayyuhalladhina amanu. Unaposoma katika Suratul Hajj na Suratul Jumaa na At-Taghabun na Al-Hadid na Al-Hashr na Al-Munafiqun, sura hizi sita Zimekuja aya moja moja zinazoanza na ya ayyuhalladhina amanu. Kwa ujumla zinakamilisha aya 88 katika sura 20. Na namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo katika aya ya 56 kwenye Suratul Ahzab kuianza hii aya namna hii, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mulioamini msalieni mtume. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuanza kwa sigha kama hini na utukufu utakuwa umebaki pale pale, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuonesha ya kuwa huyu tunayemswalia si wa kawaida, sharafu yake na adhama yake ni kubwa ambayo kwamba haiwezi kuelezeka, akatutaka sisi na malaika tutabaruku pamoja na yeye katika hini ibada ya pekee anayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala aya kama hini ameileta kwa sigha ya al-istimraru tajaddudi, mwendelezo usiokatika. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanakuja jil baada jil, generation baada ya generation, ili isifikie generation fulani ikalaumu na kuleta lawama ya kuwa haikupata bahati hini ya ibada ya kushirikiana pamoja na Allah katika kumswalia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akaijalia hini ibada ni yenye kudumu kwake yeye na malaika na kila generation itakayokuja ila qiyami saa. Kwa hiyo hii ni ibada muhimu na ni ibada tukufu, na mara nyingi sisi hujiuliza kwa nini dua zetu twaomba hazitakabaliwi. Rudi katika Sunan ya al-Imamu Tirmidhi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema, balaghani anna ad-du'a mawqufun baina as-samai wal-ard la yas'adu minhu shay hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alayhi wasallama. Imenifikia mimi ya kuwa dua huwa ipo baina ya mbingu na ardhi, haiwezi kupaa wala kwenda juu mpaka awe ataswaliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kifaa cha pekee cha kuweza kunyanyua dua yako kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo tufanyeni wingi wa kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, ndo ukatuona sisi ahlu tariqa na ahlu tasawufi na ahlu sunnati tunafanya wingi wa kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu mjukuu wa Mtume anayejulikana kama Sayyiduna Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhum asema, alamatu ahli sunnati kathratu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallama, alama ya kutaka kuwajua watu hawa ni watu wa sunna, wana wingi wa kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni mizani, mtazame huyu anamswalia Mtume sana, basi huyu ni katika watu wa sunna. Huyu ndio hamswali Mtume sana, huyu ndio katika watu wa bid'a. Ndugu zangu Waislamu, hii ni ibada muhimu na ni ibada tukufu. Tufanye wingi wa kumpelekea swala na salamu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam popote pale utakapokuwa. Anasema Ibn Asakir katika Ad-Durrul Mandhur ya kuwa idha jaza radduhu, ikiwa itawezekana Mtume alayhi salatu wassalam kuijibisha salamu kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumfanyia ziara Mtume alayhi salatu wassalam, vile vile jaza radduhu salam, inawezekana Mtume alayhi salatu wassalam kurudisha salamu ala jamii ummatihi, kwa ummati wake wote, ala bu'di masafatihi fi jamii al-afat, pamoja na umbali wa masafa katika ulimwengu wote hunu. Ikiwa Mtume anaweza kujibisha salamu kwa yule aliyemzuru pale, pia vile vile anaweza kujibisha salamu kwa yeyote aliyoko sehemu yoyote ndani ya ulimwengu kama hunu. Ndugu Waislamu, swala ya Mtume alayhi salatu wassalam ina kazi kubwa sana na ina thawabu kubwa sana. Soma katika I'lamul Anam utaona kimekuja kisa ya ndugu wawili fillahi yatlubani alhadith. Ndugu wawili kwa ajili ya Allah walikuwa wakiisoma hadithi. Walipokuwa wanasoma hadithi kama ada yao, iko siku mmoja wao akafa. Alipokufa, faraahu akhuhu fil manami, ndugu yake akamuona katika usingizi, akamuuliza ma faala Allahu bik, Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia nini huko uliko? Akamwambia albasani libasan khudra wa adkhalani aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amenivesha vazi rangi ya kijani na ameniingiza peponi. Akamuuliza bimadha, kwa kipi ambacho kwamba kimekufikisha katika daraja hiyo? Akamwambia kuntu indama aktubu alhaditha wajaa dhikru nabii katabtu sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa ninapoandika hadithi na linapokuja jina la Mtume alayhi salatu wassalam, mimi huandika sallallahu alayhi wasallama. Ni mingi ya kuzungumzwa juu ya sala za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini mkiniruhusu nitapendelea kabla ya kuja Dr. Mahmud Shirazi atangulie yeyote katika ndugu zangu wawili, ya imma Muhammad al-Mukhtar ama Muhammad al-Khattab, aweze kunisahihisha, kisha aendelee Dr. Mahmud al-Shirazi.
Niaba ya Ahli Ahmar nimesimamishwa na Jamal kidogo. Inshallah, katika hali ya dini tuna viongozi wetu wa dini mashallah walioko hapa mbele, na vile vile pia dini haiendi mbele ikiwa viongozi wa upande wa siasa tutapata kwa majina ya Kiislamu, na alhamdulillah tumpata majina ya Kiislamu. Ukija kwa seneta tuna ndugu yetu aita Seneta Faki, na ukija upande wa Jomvu ndugu yangu sahibi yangu mkubwa His Excellency Honorable Badi. Kwa hivyo tuna furaha kuwa majina za Kiislamu hata zikiweko kule, huku tukizingiswa, wako wa kusimama na kutetea. Kabla sijaipeleka samaa kwa Daktari Mahmud Muhammad Umar, ningependa kumsimamisha kwanza seneta wasalimia waliohudhuria, akimaliza naye atapatia Badi, alafu tumpatie shekhe letu ustadhi wetu Mahmud Umar, na vile vile tuangalie wakati tusimamishe swala saa 7 biidhnillah. Wa shukran.